E bana, mambo mazito kwelikweli katika dimba la KMC Mwenge, Dar es Salaam, na mimi mzee wa Friji Bovu niko live hapa studio kuhakikisha na kujuza kile ambacho kimetokea mara baada ya mechi hii kumalizika, Young Africans akionyesha umwamba wake akishinda idadi kubwa kabisa ya goli. Leo wameibuka na ushindi wa goli 6-1 dhidi ya KMC, goli 6-1. Kwa maana leo KMC kama ni bomu, bomu limepigwa kweli kweli mochwari, yani limerushwa bomu mochwari pop, alafu hakuna anayejibu kwa sababu wamekubali idadi kubwa kabisa ya magoli. KMC leo wameingia na game plan ya kujilinda zaidi, wamekaa nyuma kwenye eneo lao na mara nyingi walikuwa wakihakikisha wanajilinda, lakini Young Africans wameanza kupata magoli mapema sana. Mabao yao leo wakiyapata mapema sana, Prince Dube akifunga, lakini baadaye Stephane Aziz Ki anakuja anapiga hat-trick, kwa maana inakuwa ni hat-trick ya pili kwa upande wa Young Africans na ni hat-trick ya pili pia kutokana na ubora wa namna ambavyo wamekuwa wakifanya. Hat-trick ya kwanza ya Yanga walipata kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube. Lakini leo imeenda kwa bwana harusi Stephane Aziz Ki ambaye anatarajiwa kufunga ndoa yake na Hamisa Mobetto siku ya Jumapili. Kwa hiyo utajiuliza maswali mengi kwamba imekuwaje leo mwamba amekuwa kwenye ubora mkubwa akipiga goli moja kwa mkwaju wa penalti, zingine mbili akipiga kwa njia ya kawaida kabisa, na Yanga wakifanikiwa kuibuka na ushindi mnono kwelikweli, wakikaa pale kileleni sasa wakiwa na pointi zao 49, wakimwacha Simba kwa pointi 2, Simba akiwa na pointi 47. Kwa utaona wazi kwamba wamekuwa na mpishano kwelikweli kati ya Simba pamoja na Young Africans, wamekuwa wakikaa kileleni wanapishana. Leo anakaa kileleni yule, kesho anakaa kileleni huyu. Kwa msingi huo basi utaona namna ambavyo imekuwa. KMC kwangu naweza nikasema wamekuwa leo hawakuwa kwenye ubora wao kama ambavyo walifanya mechi yao dhidi ya wale Singida Black Stars ambao tuliona walifanya kazi kubwa sana, walikuwa na uwezo wa kupanda juu kina Redemption na walikuwa wakifanya vizuri sana, lakini mwisho wa siku leo kina Saliboko walikuwa wanashindwa kabisa kufika kwenye maya yao, na walikuwa mara nyingi wanacheza chini sana kwenye eneo lao. Kina Lanso wameshindwa kudhibiti kabisa, kina Juma Shemvuni wameshindwa kuwadhibiti kabisa Young Africans, na wameruhusu Yanga kupenya na kufanya makubwa kweli kweli, kitu ambacho kinamfanya kocha wa Yanga Hamdi Miloud ambaye yeye alikuwa anatamba kwamba yeye anataka timu yake iwe na inashambulia, afunge goli 5-1, 6-1, 4-2, 4-3. Yeye hajali kuhusiana na clean sheet kwa sababu anatamani zaidi kuona anapata idadi kubwa kabisa ya magoli, na leo hilo limeonekana kwa sababu hata kikosi chake alipopanga, unaweza kusema leo amepatia kikosi kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya JKT Tanzania alifanya mistake. Leo ameanza na Chama, leo ameanza na Aziz Ki, amecheza na Dube, lakini pia amecheza na Clement Mzize, alafu chini yao amecheza mwamba kabisa Khalid Aucho pamoja na Mudathiri haya bas. Baadaye Pacome Zouzoua anaingia, Chama pia anaingia, uliona Duke Abuya pia aliingia, lakini baadaye uliona pia namna ambavyo Pacome naye aliingia akaanza kufanya balaa zake. Pacome aliwaka sana leo, lakini magoli 6-1, Aziz Ki akipiga 3, Dube akipiga 1, magoli mengine akifungwa na mwamba kabisa nani Duke goli la mwisho la 6 ndo amefunga Ize Patrick Mwenda, lakini goli la 5 kapiga nani? Goli la Max Nzengeli Mpia. Yes, Max Nzengeli Mpia akifunga goli la 5, na alifunga goli huko akiwa anachechemea Max Nzengeli Mpia, sababu wakati anafunga goli lile kama vile alivamiwa kwenye enka na akafunga goli zuri Max Nzengeli Mpia akifanya mambo makubwa kwa upande wa Yanga akiibuka na ushindi wa goli 6-1. Goli 6-1 ina maana gani? Goli 6-1 ina maana kubwa sana kwa Yanga kwa sababu msimu huu ligi imekuwa ngumu sana. Yanga na Simba wamekuwa wakipishana. Simba anafanya vizuri kwenye mechi zake, Yanga pia anafanya vizuri, na sasa Yanga anaongoza kwa idadi kubwa ya magoli, na kwa maana hiyo ni kwamba ligi msimu huu inaweza ikaamuliwa, bingwa anaweza akaamuliwa aidha kwa points moja tu ama wakatoka sare wakalingana points, alafu wanaweza wakaenda kuangalia idadi ya magoli, na kwenye idadi ya magoli utagundua pia Yanga wameruhusu idadi kubwa pia ya magoli kwa sababu Djigui Diarra kila mechi amekuwa akihusika sana kuachia na kuruhusu sana mianya ya magoli. Leo ameruhusu. Wanasimba leo wamefurahia clean sheet ya Yanga kukosa clean sheet kwa sababu wanafahamu kwamba Yanga wasingeweza kufungwa na KMC, lakini kukosa clean sheet Djigui Diarra means kwamba Musa Pinpin Camara anaendelea kuwa mbali sana kwa upande wa clean sheet, kwa sababu ukiangalia clean sheet yake sasa ya Musa Kamara ni clean sheet yake ya 14, huku Diarra akiwa na clean sheet 9, tayari ashamwacha wa clean sheet 5. Utaona wazi kwamba kuna namna yoyote ile Msimu huu Musa Kamara anatengeneza mazingira mazuri ya kwenda kuondoka na Golden Gloves, kwa maana kipa bora wa msimu, na msimu uliopita amemkaribia Ley Matampi ambaye alikuwa na clean sheet zake 15. Kwa utaona wazi kwamba Musa Pinpin Camara kwa upande wa Simba tayari ameshajihakikishia na amekuwa na namba bora sana, na kwa namna ambavyo mabeki wao wapo Che Fondoh Malone pamoja na Abdulrazak Hamza, utaona ulinzi umekuwa mkubwa ukiimarika, lakini pia hata yeye binafsi amekuwa bora sana. Kwa hiyo kinachowafanya tu Simba leo wafurahi ni Yanga kukosa clean sheet, lakini kwa upande wa magoli kushinda Young Africans ilikuwa iko wazi. Lakini kocha wa KMC Kali Mangonga Ongala kwenye press yake aliongea na alishaingiwa na uhofu, aliingiwa na ubaridi mapema sana akisema Young Africans wana timu bora, Young Africans wana kila kitu, wanalipa mishahara mikubwa, Young Africans wana hadi waandishi wengi, Young Africans aliwapa sana value mapema, na tukijua kwamba labda ilikuwa ni mind game, lakini mimi nilikuwa nawaambia watu ni kocha tayari ameshaonyesha udhaifu mkubwa sana kwenye mechi kama hii ya Yanga. Kocha anatakiwa kuonyesha uoga, kocha anatakiwa kuonyesha mapungufu, kocha anatakiwa kuonyesha ukomavu na ubora wake. Kama itatokea watafungwa, lakini lazima aonyeshe ukubwa wake, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji wanamsikiliza kocha anataka nini. Lakini mwisho wa siku kocha alishaanza kuonyesha uoga wake, alishaanza kuonyesha mapungufu yake, na mwisho wa siku leo ndio kile ambacho aliongea kwenye press yake hiyo jana kwamba Yanga wana kila kitu, na hatimaye tumekishuhudia na tumekiona leo. Goli 6-1, Prince Dube akifunga goli lake la 8 kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini goli lake la 42, goli lake la 42 tangu amejiunga, tangu ametua kwenye ardhi ya Tanzania Prince Dube. Kwa upande wa Yanga ni goli lake la 8, lakini tangu ametoka Azam, mechi alizocheza Azam na magoli aliyofunga mpaka sasa akiwa pale Young Africans ni jumla goli 42. Kwa hiyo ana rekodi nzuri tu ambayo haupaswi kuibeza, kwa sababu goli 42 kwa mchezaji kama Prince Dube sio kitu kidogo, ingawa amekuwa akipoteza nafasi nyingi sana. Hata nafasi ya mwisho ambayo alikuwa anaenda kufunga kwenye goli la 6, pengine leo angekuwa na goli 2, ametoa pasi ikamkuta Iza Patrick Mwenda. Yeye alikuwa na uwezo wa kufunga, lakini namna ambavyo aliikata ile mpira ukawa unaenda nje, Mwenda anafika na ukuta anaweka mpira kambani. Kwa hiyo utaona Prince Dube shida yake ni moja tu, atafunga goli moja, nafasi 6 atafunga goli moja, nafasi 7 atafunga goli moja au goli 2. Kwa hiyo ndio changamoto watu wengi ambao hawaipendi kwa Prince Dube, lakini ni skola mzuri tu, unaweza kusema ni mfungaji mzuri tu ambaye anaweza akafunga magoli kwa sababu huo uwezo anao. Issue ni moja tu, papara zimekuwa nyingi sana kwake. Kwa kwangu Dube anahitaji sana utulivu, anahitaji sana kukaa na kocha, anahitaji sana kupata utulivu. Lakini kingine ni kuhusiana na game intensity. Young Africans leo hawajapata intensity kwa KMC, lakini kuna namna ambavyo naona Yanga wameanza kurejea kwenye mazoezi, naona Yanga wameanza kuimarika taratibu taratibu, na inaonyesha dhahiri shahiri kwamba mazoezini wameanza kufanya vizuri na wameanza kupandisha mashambulizi, kasi yao pia imeanza kuwa mdogo mdogo. Kwa hiyo kuna haja ya wao kuendelea pale walikoishia ili kujitengenezea mazingira ya wachezaji wao kuwa na level ya intensity, kuwa na level ya fitness ili kuweza kupambana sana. Na mwisho wa yote unaweza ukasema game bado mbichi, ligi bado ndefu. Simba atakuwa na kibarua dhidi ya Namungo tarehe 19. Yanga Jumatatu ijayo atakuwa anacheza dhidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo bado kuna mechi ngumu sana ya kuweza kuitazama. Miongoni mwa mechi ambazo zinasubiriwa hiyo mechi ya Yanga na Black Stars. Je, Yanga atasimamishwa ama Black Stars atalegeza ama Black Stars atamkazia Yanga? Ni story kubwa kabisa yenye utamu wake, lakini utasema mengi sana kwa upande wa KMC. KMC utajiuliza maswali. Msimu uliopita walifungwa goli 5. Katika zile timu zilizokula 5-5 pia KMC walihusika, akiwa pia Simba. Simba pia alikula goli 5. Kwa hiyo lazima niwakumbushe kidogo, msije mkasahau Simba pia alikula goli 5. Lakini pia Prisons, msisahau walikuwa JKT Tanzania wale pia walikula goli 5. Kwa hiyo Young Africans wanachokifanya ni kuwakumbusha watu zile goli 5 inawezekana. Kwa hiyo kwenye tarehe 8 mwezi wa 3 pia Simba wajiandae kwa sababu wametengeneza timu msimu huu, wana timu nzuri sana, lakini wasije wakabweteka wakijua kwamba Yanga wataenda kwa kuchechemea, Yanga wataenda kawaida kawaida. Inaweza ikawa mechi nzuri sana. Na kingine ni kuhusiana na penalty. Bana, Yanga walisema Simba wanapiga sana penalty, wanapewa sana penalty na waamuzi, penalty zimekuwa nyingi na nini, lakini utajiuliza maswali kwamba wao pia wamepiga penalty 7. Simba amepiga penalty 7 za kwao zote 7 wamepeleka kambani. Yanga wao wamepata pia penalty 7 ambazo amezawadiwa na mwamuzi kutokana na makosa yaliyofanyika na timu pinzani, lakini wamepeleka penalty 4 mpaka sasa kambani.
Kwa hiyo amekosa penalti tatu, na katika hizo tatu Aziz Ki pia anahusika katika kukosa hizo mikwaju ya penalti. Kwa hiyo utaona wamelingana na Simba penalti 7 wakiwa wote wamecheza penalti 7 hizo, lakini Simba amepeleka zote kambani. Jean Charles Ahoua pamoja na Leonel Christian Ateba ambaye ndo amefunga penalti nyingi, penalti 4 mpaka muda huu. Kwa hiyo kwenye penalti wako sawa, hakuna lawama zozote. Story nyingine kubwa ni kuhusiana tu na Stephane Aziz Ki, leo amepiga hat-trick yake, lakini ni swala zima kwake la kwenda kuoa. Bana, kesho ni tarehe 15 anaenda kutoa mahari, alafu Jumapili ni siku ya kwenda kula ubwabwa. Lakini uzuri ni kwamba hajawaangusha wana Yanga, hata kama imetokea anaenda kuoa, wamekuwa na heka heka ya photoshoot, kwenda kuangalia mambo kadhaa, yacht, kuenjoy maisha bado, lakini leo amefunga magoli, piga goli 3. Kwa hiyo chuma kipo vizuri na kinaendelea kuonyesha ubora wake kwamba hata kama atakuwa vipi, lakini bado atafunga magoli. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Kwa hiyo tunasubiria kuona Yanga atakaa kileleni kwa muda gani kabla anamsubiria Simba. Mechi yao imeahirishwa, ilikuwa dhidi ya Tabora, ilikuwa dhidi ya Dodoma Jiji tarehe 15 ambapo ni hiyo kesho, lakini sasa mechi yao itakuwa ni tarehe 19. Watasafiri hadi kule Ruangwa Lindi, pale kumfuata Namungo Football Club the Southern Killer. Hicho ndicho ambacho kinasubiriwa kwa sasa, lakini narudia kusema Yanga wamepiga bomu mochwari, KMC wameingia tepe tepe, wameingia ndembe ndembe, na leo wamepasuka goli 6-1. Mzee wa Friji Bovu, endelea kufollow hapo, lakini pia endelea kusubscribe, gusa alama kengele ili tuweze kusafiri kwa pamoja, upate mambo mazuri sana. Kuna watu wanauliza ile penalti ilikuwaje? Ilikuwa clear ama vipi? Ni kweli penalti ilikuwa clear kwangu, lakini mimi naweza kusema.